Unaambiwa kwamba mke mkubwa ameweza kutuma salamu za vijembe ziweze kumfikia aliyekuwa mke mdogo wa Bwana Isaka anayejulikana kwa jina la Queendarleen. Sasa Sabra Mami the Brand, tunafahamu huyu ndiye alikuwa mke wa kwanza kuolewa na Bwana Isaka. Baada ya hapo tukashuhudia Bwana Isaka akaweza kumwoa Queendarleen kama mke wa pili. Sasa leo kwenye Instagram huko Insta story, Queendarleen aliweza kuweka ujumbe ambao uliweza kuwashtua baadhi ya watu ama baadhi ya mashabiki zake au baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimfuatilia kile ambacho amekuwa akikiandika. Queendarleen leo aliweza kuthibitisha kwamba yeye ameweza kuachana na mume wake na sasa hivi yuko single. Nini ambacho kimesababisha? Lakini yeye mwenyewe bado hajafunguka wala bado hajazungumza kilichosababisha yeye kuweza kuachana na mume wake. Ila Queendarleen alisema bado anampenda ila hana budi kuachana naye kwa sababu ya kumlinda mtoto wake. Queen aliandika kwamba nimeachana na mtu ninayempenda ili kumlinda ninayempenda zaidi. Nampenda sana mtoto wangu. Kwa hiyo watu waliweza kuunganisha doti hapa, atakuwa ni anazungumziwa tu ni Bwana Isaka. Sasa leo mke mkubwa anajulikana kwa jina la Sabra Mami the Brand alikuwa ameweka Insta story yake kule, anasema kwamba niulizeni maswali kwa sababu maswali yamekuwa mengi sana kule DM, watu wamekuwa wakimDM wanamuuliza maswali mengi sana. Sasa akasema kwamba jamani, nawapa fursa hivi sasa muweze kuniuliza hayo maswali yenu hapa katika uwanja huu wa Insta story. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu walikuwa wanamuuliza maswali mengi sana kuhusiana na yeye, maisha yake, kuhusiana na mume wake na vitu kama hizo. Ila kuna shabiki mmoja aliuliza swali na kuandika hivi: inakuwaje Queen anasema ameondoka kumlinda mtoto ati unaroga jamani? Afu akaweka nembo ya kiulizo. Sasa baada ya kuuliza hilo swali huyo shabiki Sabra Mami the Brand, yani kwenye swali hilo ameweka video ambayo ina maadhi ya tarabu. Inaonekana hapa alikuwa kwenye moja ya shughuli ambayo aliweza kuhudhuria kama mgeni mwalikwa. Kwa hiyo hii tarabu bwana ambayo inaopigwa hapa ilikuwa ina vijembe fulani vikwa namna moja ama nyingine vikao kama vinamuhusu ama vinashabiana kwenda kupeleka salamu ama kama alikuwa anatuma salamu hivi kwa Queendarleen kwa hichi ambacho kimeimbwa humu ndani. Lakini huyu ambaye alikuwa anaimba hii taarab naye pia alikuwa akinogesha na kumtaja Sabra Mami the Brand kwa sababu huyu pia ni mtoto wa Magomeni, tunalifahamu hilo. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vilivyokuwa vikiendelea juu ya hili ambalo lilikuwa linaendelea. Na Queen leo ameweza kuthibitisha kwamba ameweza kuachana na mume wake huyo kutokana na kitu ambacho yeye anahitaji kumlinda mwanae. Sasa watu wamekuwa wameunganisha dot kwamba huenda bidada Sabra akawa anapiga sana ndulele na ndio maana Queen ameamua kuandika kile ambacho amekiandika leo. Lakini kuna moja ya shabiki naye pia leo alipita kwenye ukurasa wa Sabra Mami the Brand akamuuliza inakuwaje Queen anasema ameondoka kumlinda mtoto ati unaroga jamani? Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho Sabra ameweza kulijibu hilo swali la huyo shabiki kupitia hiyo nyimbo, yani ametumia hiyo nyimbo kuwa kama message send kwa swali ambalo ameulizwa. Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza every day every time, una lipi la kuniambia kuhusiana na jibu la Sabra Mami the Brand? Drop your comment kule YouTube. Ni kweli amemjibu Queendarleen au tu ameamua kumjibu huyu shabiki kwa namna moja ama nyingine? Wewe unaonaje? Drop your comment kule YouTube, lakini pia usisahau kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Uko kote tunajulikana kama BONA VVIP Sun on the MRC, Vida Mswahili kule Instagram, lakini usisiache kunifollow ama nini. Good day.